Refresh. Refresh inaletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.
Good evening, ladies and gentlemen. Hivi wewe mwana refresh leo kazi yako ilikuwaje? Siku yako imeendaje? Umeamkaje leo asubuhi? Maanake sasa tunasalimiana ni jioni. So kumekuwa na mihangaiko fulani hivi, lakini kimsingi weekend yako ilikuwaje? Eh? Viwanja vya burudani ilikuwaje kwaje? Kili happened ama sasa kwa wakazi wa Kahama we all know what happened. Unajua uzuri ni kwamba burudani this time around waliletewa kitu tofauti. Badala ya ile kwamba kilele kiwe Jumamosi, safari hii kilele kilikuwa ni siku ya Jumapili. So naelewa kabisa Jumatatu yao ikoje, hangover ya kutosha, chovu ni mwingi, lakini mwisho wa siku kazi ziendelee. Nikukaribishe sana kwenye sehemu ambapo unapata info za kiburudani ndani na nje ya Tanzania. My name is Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie. Na again niko mwenyewe leo kwa sababu Mchaga bado hajarudi da mpaka dakika hii. Nimempigia simu ananiambia, "Kyla, flight yangu jioni bana, so unatakiwa uniwakilishe." Nikamwambia, "Worry not, I got this, I always got this. Niko hapa kukuwakilisha vyema kwa sababu mwisho wa siku tutakumisi sana, lakini sio sana, unajua." Sasa bana, uzuri ni kwamba kwenye msimu wa Wasafi Festival, labda tu nikuambie watu ambao wananifanya mimi nikae hapa ni pete, ni ringe, nijishaue. Lakini kwenye upande wa pili tuko hapa kurahisisha maisha yako kama Vodacom wanavyokuambia. Again, kujiunga na mtandao super wa Vodacom ni kurahisisha maisha yako, uwe mteja, mfanyabiashara ama wakala, nufaika kwa mkopo wa urahisi kabisa popote nchini. Sasa hapa nakwambia ukiacha Mpower mgodi na songesha kuongezewa mzigo, sasa unaweza kupata mkopo mkubwa wa biashara wenye ada nafuu kabisa ukiwa mfanyabiashara unapokea malipo yako kwa njia ya M-Pesa. So ni kitu rahisi tu, tumia yako M-Pesa na mwisho wa siku mambo yanakuwa sawa. Lakini huduma yao nyingine wanakwambia Chomoka, ambayo hii sasa wanakupa mkopo wa wese. Imagine wese lako limeisha, gari yako huwezi kusukuma, lakini mwisho wa siku si una kidumu bana. Nenda Shell, nenda sehemu yoyote pale upate mafuta yako, unapata mkopo na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Again, na kukumbusha tu Vodacom wako kwa ajili ya kurahisisha maisha yako.
Refresh.
Unaingiza pale taratibu maneno yenye hekima, maneno yaliyobarikiwa, maneno yenye misimamo, mila pamoja na desturi. Unamtia pale, wamtia moyo ili kwenye biashara naye pia ajifanikishe. Alafu sasa unampeleka peleka peleka mkeo mpaka unamfikisha kwenye kilele cha mafanikio ya maisha. Mwisho kabisa yani unamwagia sifa jinsi alivyombika, mpaka ukimwangalia roho yako pia wewe inasuzika. Wallahi nakwambia, kuwa karibu na mkeo, raha jipe mwenyewe babu, mpeleke mchaka mchaka mpaka mkapige bao la kimaisha. Wanaume chakalika, wanaume hangaika, fanya kazi saka dili, chomoka fanya maisha, piga bao, komaa kwenye maisha, piga bao, michongo fanikisha. Wanaume chakalika, wanaume hangaika, fanya kazi saka dili, chomoka fanya maisha, piga bao, komaa kwenye maisha, piga bao, michongo.
Bana, tunajua weekend kulikuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea Wasafi Festival, lakini kwa upande wa wakazi wa Dar es Salaam tulikuwa pia napo tuna vitu vyetu ambavyo vilikuwa vinatufanya tuwe busy kidogo. And this time around bana, tunajua vile ambavyo kila mwisho wa mwezi inavyo happen kuhusiana na Bongo Flava Honors. Hapa sehemu ambapo wale manguli wa muziki, ma legend, wale wakali wa enzi zile wanaheshimishwa kwenye stage moja ambapo inakuwa kila mwisho wa mwezi, unajua. Na this time around bana ni Wagosi wa Kaya. Imagine hao wakali bwana, tunakumbuka yani kipindi kile walivyokuwa wanafanya na walipata nafasi ya kuheshimishwa. Tukasema okay, hebu twende kwanza tukapate mawili matatu ya kipindi kile ilikuwaje kuwaje, na tunajua ni jinsi gani nyimbo zao ambazo walivyokuwa wanafanya. Tukasema ngoja tuongee na muasisi ambaye wa hili jukwaa ambalo ni Mr. Sugu. So tukasema okay, tupate mawili matatu.
Ya 8, mguu wa 8 tunasema toka tuanze Januari. Line ni kubwa sana. Leo tulikuwa na Wagosi wa Kaya, wamefanya walichofanya and it is what it is. Ndio yale ninayosema, zamani tulikuwa tunaimba nyimbo kwa uhalisia wake. Umeona Wagosi wa Kaya jinsi ambavyo wame move crowd today, ni kwa sababu nyimbo zao zote walizoimba mpaka leo bado zina resonate. Yani mpaka leo bado masuala ya umeme bado hayajaboreka, masuala ya afya wauguzi bado hayajaboreka, masuala ya trafiki bado tunahangaishana nao barabarani. Kwa hiyo vitu walivyoimba mpaka leo bado viko relevant, na ndio maana umeona wame move crowd kiasi kile. Yep.
Unachaguaje listi ya watu kuja kuperform hapa? Kitu gani unakizingatia? Wakongwe ni wako wengi, lakini umekuwa na una choose.
No, kuna team inaitwa Bongo Flava Hanas Academy, ambayo humo ndani kuna magwiji kadhaa. Nipo mimi, yupo Big Willy, William Mungai, yupo Taji Liundi, yupo P-Funk Majani, yupo KBC kutoka KB Kibacha kutoka Kwanza Unity, yuko Balozi Dola Soul kutoka Diplomats. Kwa hiyo kuna academy ya wanazuoni ambao wanasimamia hili swala, na watu mpaka wanakuja kuona artist yuko hapa sio rahisi. Kuna mabishano huwa yanaenda huko kwenye vikao, kuna time mpaka vikao vinavunjika, tunakutana tena kesho ili kupata tu mtu anayefuata kuperform hapa. Yeah.
Bwana, hiyo ni noma sana. Unaweza ukatuambia the next weekend ya mwezi huo unapoka
Kikao hakijakaa bado. Kikao hakijakaa bado. Kwa hiyo kikao kitakapokaa, nafikiri kikao kinakaa Jumatatu. Tukimaliza show kama leo, anytime kuanzia Jumatatu tunakaa kikao kwa ajili ya next artist. Yep.
Lako la mwisho kwa Watanzania.
Napenda ambavyo wanasapoti, naamini kwamba wanaenjoy, waendelee kutusapoti, na natoa wito kwa sponsors. Kama ninavyowaambia, hii ni cultural event, sio commercial event. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sponsors, makampuni kujitokeza na kusupport hii movement, kwa sababu wao wenyewe kwa asilimia kubwa wanakuja humu ndani na wanaenjoy. Kwa hiyo nilikuwa namwambia corporate mmoja, boss humo ndani, anasema bana, hichi kitu kizuri. Nikamwambia sasa, kwa nini una enjoy kukaa kwenye kivuli cha mti ambao hutaki kuumwagilia?
Big up sana.
Thank you very much, man.
Big up sana. Tuko pamoja.
Watch out, man.
Okay.
Aha, kama tunavyojua moja kati ya vitu ambavyo vilifanya hawa Wagosi wa Kaya kuwa maarufu ni kuchana serikali. Unajua nini? Hapa mnakosea kwenye upande wa umeme, hapa mnakosea kwenye barabara, hapa kwenye matrafiki, na ndio maana unakuja kukuta kwamba nyimbo zao zote ziko kwenye ulimwengu huo. Lazima kwamba vitu viekane sawa, na si watu wote wanaweza kwenda studio na kusema kwamba mimi leo sitaki kuimba mapenzi, kwanza tuichane serikali na taasisi zake. Na nikukumbushe tu, sio tu Wagosi wa Kaya, hata Mr. Sugu naye pia.
Master J, kuna baadhi ya nyimbo kadhaa tulishafanya studio. Tunafanya nyimbo fresh, nikiondoka akirudi kesho ameifuta. Kwa hiyo haya mambo anayosema vijana siku hizi eti fulani ndio artist ambaye anaichana serikali, sisi tumeanza kumchana Mwinyi brother. Sisi tumeanza kumchana Mwinyi, tumemchana Mkapa, tumemchana Kikwete, unanielewa sio? Tumekuja tumemchana Magufuli. Kwa hiyo yeah, it is what it is. Kwa sababu ya historia watu hawaelewi tulikotoka, lakini sisi tumeanza kuchana government kutoka ni wapi tunakwenda, tunamchana Mwinyi, unanielewa sio? Yep.
Ni kweli wasanii wa hip hop kwa wakati huu hawafanyi kile ambacho wanatakiwa wafanye? Wasanii wa hip hop. Tuachane na Wabongo Flava.
No, kila mtu anafanya anachoona kinafaa kufanya. Kwa hiyo wewe ni nani useme fulani anafanya ambacho hataki kufanya? Kila mtu anafanya anachotakiwa kufanya. Kama wewe unafanya unaona kile unachofanya ni sahihi na kinatakiwa kiende hivi, simamia hivyo. Pengine yule mwingine anaona, kwa sababu watu wengine sasa hivi wanazungumzia mambo ya kutoka. Unajua sisi tulikuwa tunafanya mziki kwa ajili yetu kwanza. Unafanya mziki for you. Alafu baadaye watu ndo wanakuja wanaupenda, kwa sababu hakuna experience ya mtu mmoja. Ukiimba experience ya kweli lazima, haiwezi, hakunaga experience ya mtu mmoja, utashare tu na maelfu ya watu, na ndio na nyimbo kama hizo ndo zinadumu mpaka leo. Unaona tunapiga kama leo hapa tumekaa muda mrefu, ukumbi mzima unasimama, utafikiri nyimbo imetoka jana. Yeah.
Sawa. Kwenye historia inasema na ipo, kwa maana wewe ndio ulianza kuchallenge na unaendelea kwenye misimamo yako. By the way, tupe experience namna ambavyo pengine kuna namna unaambiwa kuna nyimbo usiimbe na unapanda kwenye stage na unaimba, na inasemekana ulikuwa ukishuka kwenye stage uko kwenye mkono wa sheria. Ulikuwa unawezaje kuingia kwenye hizo movement na kuto kuacha kabisa?
Na ni kusimamia tu kile unachokifanya, kwa sababu nilikuwa naona kwamba hii nyimbo niliyoimba sijamtukana mtu, sijamkashifu mtu, nimeongelea masuala ambayo yapo, kama ni kuhusu polisi, kama ni kuhusu rushwa za viongozi, kama ni kuhusu social justice na kitu chochote kile. Kwa hiyo hivyo ndio vilikuwa vinanipa courage, kwa sababu nilikuwa nina support ya watu. Watu wakisha kusupport, polisi hawezi kukuondoa kwenye reli, hata jeshi haliwezi kukuondoa kwenye reli.
Baada ya performance yao kali kabisa na zile kuzikumbuka zile TBT, kwa mfano kama Wauguzi, Wauguzi, taratibu jamani. Haya, mimi nakumbuka hizi nyimbo bwana, kipindi niko shule nilikuwa nazisikia nasema okay, sio mbaya, natusemea wauguzi wetu, manesi na vitu kama hivyo hapo. So baada ya kushuka kwenye stage tukataka kuwauliza hivi wana mpango tena wa kuendelea kwenye mziki? Lakini pia napo shauku yangu kubwa ilikuwa ni kwamba okay, wamepigiwa simu pale na Mr. Sugu, jamani, nyie ndo watu next kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors, tunaenda kuwaheshimisha. Walijisikiaje na ile hali, walijisikiaje? Lakini mwisho wa siku pia napo natamani kujua hivi watarudi kwenye game. Hawa hapa Wagosi wa Kaya.
Mziki ni kitu cha msingi siku zote, sio kama ni kitu cha ajabu ajabu, ni kitu cha msingi. Na mziki ndio umetutambulisha sisi tuko hapa leo. Mziki ndio umetufanya tuwe na majina. Mziki ndio umetuheshimisha leo hii kwenye Bongo Flava Honors. Mziki ndio umetufanya tupate heshima Tanzania nzima. Kwa hiyo hoja zao ni hoja za msingi sana. Tunatamani kurudi na tunaamini kwamba ni dua wanatupigia. Hivyo hata sasa hivi tulipomaliza show nilikuwa naongea na Mkoloni. Bwana, umeona jinsi watu wanavyotupokea hapa, bidi tufanye mpango turudi tena. Iko hivyo yani. Yeah.
Bwana, unataka kuniambia hii performance, hii program imekuwa kama wito kwenu?
Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema pia na yenyewe imetuamsha. Imetuamsha kwa maana ya kwamba okay, mziki unajua ndio uliotuunganisha sisi na jamii. Tukiuacha ina maana hatutaki muunganiko wetu na jamii. Jamii inatujua na inatuelewa vizuri kwenye upande huo. Wanatujua Wagosi wa Kaya ni watu gani na wanafanya nini. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema labda hatuna muunganiko ule na jamii, still bado upo, lakini sawa, huu ni kama wito, ni kama tumeamshwa kwamba jamani, kuna hii jamii hapa ambayo imeungana na nyie, ila nyie kama vile mnaiacha, japokuwa watu hawajui kwamba mazingira gani mko nayo, mnafanya nini, lakini upande huu nao watu wanawahitaji, mna nafasi yenu. Kwa hiyo imetupa picha kuona kwamba bado watu wanatufuatilia, wanatuamini, na kama miaka 20, 21, 22 iliyopita tuliweza kutunga mashairi na kutengeneza nyimbo zenye mafundisho na nyimbo ambazo watu wanafurahia mpaka leo hii. Maana yake ni kwamba kumbe hata sasa hivi unaweza ukatengeneza kitu kikaendelea kuishi tena kwa miaka mingine hata 20 mbele. Kwa hiyo ni wito pia.
Hawa ndugu zetu wameshaoa wanawake zao wote wawili, lakini kwa sababu walikuwa wanapewa heshima tulitegemea pengine wangekuja na wake zao au familia yao kwa ujumla, lakini mwisho wa siku hatukuwaona pale. Tukaamua kuwauliza, hivi inawezekana kwamba wake zenu ndo sababu ya nyie kuacha mziki kwa kipindi kile ama ni vipi?
Kwamba bado tunapendwa, bado tunaheshimika, bado tuna mashabiki na tunachukulia kwamba gari limewaka sasa hivi. Kwa cha msingi kwamba lisizimike yani. Hicho ndio tunachokilinda yani. Liendelee kukaseleza na kulipiga mwendo. Kwa sasa hivi ni mwendo umeanza sasa hivi.
Naamini watu ambao mmehusika nao kwenye kujenga familia kwa maana ya wake zenu ndio ambao mmetoka nao from scratch, waliowakuta labda kwenye miziki. Hata sasa hivi mnasema mnarudi kwenye miziki, hawatopata shida na tabia za kimiziki.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Wala babaiki yani, kwa sababu wanatujua vizuri sana. Yani unajua mara nyingi sana msanii ikifika sehemu akishaoa ndio anazimika kimziki. Kuna mwanamke mwingine anakupenda pale ambapo amekuona wewe ni star, lakini ukishamuoa anaanza kuweka sheria zake kwa sababu ana wivu kwamba unaweza ukachukua mwanamke mwingine sababu unababaikiwa na wanawake.
Ndio kilichowakuta.
Lakini sisi hapana, sisi wake zetu wanatupenda, wanatuheshimu na wanajua mipaka ya kazi yetu sisi hapa.
Mlipotea kwenye mziki. Wao ndio kati ya wasichana au wanawake ambao pengine walikuwa wanahofia labda mkiendelea na mziki mtachukuliwa.
Hapana, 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 hapana. Tumejenga misingi ya nje ya mziki ili inapotokea kwamba mziki unakata au uingizi show au uingizi chochote, basi tuna shughuli nyingine za kufanya, kwa sababu msanii lazima uwe na kitu cha pembeni cha kufanya. Ndivyo ilivyo. Na maana mkoloni, ndio maana mkoloni na shughuli zake na mimi na shughuli zangu za kibiashara.
Na kabla hujaongea, wewe unadhani mkeo, mpenzi wako, kama historia inasema toka huko kwenye mziki ulikuwa naye, unadhani alikuwa anapenda wewe usiendelee na mziki? Na kama alikuwa anapenda uendelee na mziki, kuna focus gani alikuwa anazifanya ili wewe uendelee kwenye game? Mbona hatukukuona tena mjini?
Yaani kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wajue pia ni kwamba unajua Unapokuwa na mwenzako, maana yake ni kwamba una mtu ambaye mnaelewana, mko pamoja, anakusupport na wewe unamsupport. Iko hivyo. Kwa hiyo hata tunaanza hata wimbo huu wa Tanga Kunani na albamu ya Ukweli Mtupu ina baadhi ya maneno mengi tu ya Kisambaa ya nini, sawa. Yale maneno mke wa Dr. John ndo alikuwa anayatoa, na yeye alikuwa anashiriki kwenye kuandika, yani kwa maana ya kutupa maneno au anasikiliza afu anasema ah, hii iko hivi, hii iko hivi, kwa sababu unajua na mwenyewe ana sikio la kusikia mziki na anachukua nafsi ya wanawake wengi. Yani kuna vitu ambavyo wanavipenda wakivisikia na nini na kushare idea na mambo mengi kadha wa kadha. Support wanatoa support sana. Tumezunguka nao mikoani sana, sehemu nyingi sana kwenye matamasha tuko nao. Tena kuna matamasha mengine tulikuwa tunafanya kitambo hiko, tunaandaa matamasha, wao ndo wana collect wako getini. Na ilifikia kipindi wao wana collect, wanafanya hivi, wana organize, wana coordinate, mambo yanakuwa yanaenda. Lakini tu ikaja ikafikia hatua na wenyewe wakawa wanafanya shughuli nyingine, wengine kazi, wengine biashara. Kwa hiyo na upande wetu huku sisi tumekwenda, tulikuwa tuna muda mwingi tuko wenyewe. Lakini baadaye familia ilipokuja ikakua na nini, basi muda wetu ukachukuliwa na familia na watoto nani shughuli, kwa muda ukapungua, lakini still bado support ipo. Na wenyewe wanatamani sana siku moja turudi tena tufanye, kwa sababu wanatuamini sisi tunawachania mistari mingi sana kuliko ambayo hii watu wanaoisikia.
Mkiwa chumbani.
Chumbani of course. Tunawachania mistari mingi sana.
Sasa
Dr. John amesema amejisikia furaha sana kupata tuzo na mwisho wa siku bana amesema hiyo tuzo yake ataiweka pale sebuleni, lakini kwa kirefu sana watoto wake walikuwa wanatamani kumuona akiperform on stage na ni haya ambayo ameweza kuyaeleza.
Sisi tuliona ndo nafasi yetu ya kurudisha hisia kama hizi ambazo watu wengi wanatuzungumzia. Kwa hiyo tuliona ni bonge moja la nafasi kwetu kwa kuheshimishwa. Unajua mtu anapokuhitaji, anapokukumbuka, maana ni kwamba amekupa heshima moja kubwa sana. Kwetu sisi kiukweli, hatusifichi wala nini. Tukasema miaka 22 mashairi itakuwaje? Maana unajua tumetupa kidogo pembeni, tumeendelea na shughuli zetu za kifamilia. Lakini mimi nakwambia, nakupa siri, hauwezi ukaamini, mpaka tunaingia Dar es Salaam tumefanya mazoezi kwa muda wa siku 3, kile ambacho umekiona pale jukwani tumekremisha mashairi kwa muda wa siku 3. Huwezi ukaamini yani. Tulikuwa tumesahau.
Ukweli ni kwamba mimi ndo nilipokea simu. Baada ya kupokea ile simu nikampigia simu Dr. John nikamweleza. Of course ni platform ambayo tulikuwa tunaifuatilia. Tunaifuatilia Bongo Flava Honors, na kila zinapofanyika tunafuatilia live mwanzo mpaka mwisho, tunaangalia wanachokifanya na tunafuatilia kupitia Wasafi. Kuna linki tunafuatilia live, tunaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaona afu tuna hamu. Lakini ilipofika kwamba ndio zamu yenu, unajua kunakuwa na hamu, afu baada ya hamu kunakuwa kuna ile kwamba da, hivi kweli.
ulitegemea? Sawa, mlikuwa mnafuatilia lakini ulitegemea, yani ulishatengeneza mindset yako kuona ile jukwaa na sisi ipo siku tutapanda.
Hiyo ilikuwepo, lakini haikuwa kwamba tunajua kwamba ni kesho au kesho kutwa. Kwa sababu gani? Tunajua tuna wakongwe wengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tupo kwa maana ya kisaikolojia kuwa tayari wakati wowote ule. Lakini ilipokuja kwetu sisi, kwa hiyo hata kama ilikuwa iko mbele sana, ndio unaona sasa ndio sasa hivi. Kwa hiyo inabidi mind yako yote iwe kwamba da, ndio sasa hivi unaenda kukabiliana nalo. Kwa hiyo ni jambo zuri. Alafu mziki na wenyewe una siri, hata iwe vipi, lakini ukishakaa kwenye mziki dakika 3, 4, 5 kama hivyo siku moja, unakumbuka vitu ambavyo hata ukuweza kukaa na kufikiri kwamba unaweza ukaja ukavikumbuka. Yeah.
Refresh.